Samburu ni kaunti yenye jumla ya wakazi takriban 310,327 na ambao ni wachungaji. Kaunti hii inafahamika kwa ukosefu wa maji, ambapo wakazi hutumia muda mwingi kutafuta lishe pamoja na maji ya mifugo yao. Wakazi hufunga safari ndefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu pamoja na bidhaa zingine za kimsingi. Eneo hili huwa na wenyeji wa kabila tofauti ikiwemo Wamasai, Ilchamus, Samburu na Laikipiak ambao ni wachungaji. Tunafunga safari kuelekea kaunti hii ili kuifahamu vyema, na baada ya masaa 4 tunafika kwenye mji wa Maralal ambapo ofisi za gavana wa kaunti hii hupatikana, huku ikiwa lazimu wakazi kufunga safari ndefu kufika hapa iwapo wanahitaji msaada wowote wa kiserikali, na ambapo eneo hili huwa na miji kama vile Maralal, Baragoi, Archers Post, South Hall, Wamba, Lodosait na Kisima. Baada ya kuwasili kwenye mji huu wa Maralal, tunafunga safari nyingine kuelekea Sunoni. Baada ya kufika Sunoni, mahala ambapo tunapeleka msaada wa viatu pamoja na matibabu, ambapo mradi huu uliongozwa na kufadhiliwa na Daktari Bishop Josam Kariuki.
Yeah, today we are visiting our church here at Samburu Maralal, whereby we have come to fellowship with the members here. And not only fellowshipping, we are here with a medical team from our medical clinic. And also we had an opportunity to give them shoes. It was a wonderful moment because most of these children have never worn shoes. And when they wore shoe, you could see they were not used to wearing them. So we are very happy that we have been able to make a difference to these children. And being a body of Christ, we are happy because we are able to express the love of Jesus Christ and these people to know that God is a provider. And when we tell them that God is a provider, surely today they have seen the love of God. And I believe that our churches here will continue to support them, will continue to work with them, so that they can know that our God is a loving God and is a caring God. We have other churches here, but today we are with these members here, where we be here today and tomorrow to fellowship with them tomorrow on Sunday. But the most important thing was to bring the medical camp to them, because some of these people, they trek, they walk for many kilometers, like over 15 kilometers to go to seek medical care. And also the other big challenge that they have is water. We are looking forward in future to see how we can help them to get water, because they don't have water. They get water from quite far, and it's my hope that we'll be able to make a difference for them.
Kwa majina naitwa Jennifer Lanang'ang'we, nimetoka huko Borongano, tukakuja na Bishop mpaka kwa hii kanisa yetu ya Sunoni. Sasa tuko hii area ya Sunoni. Sasa tunashukuru kwa sababu alikuja na wafadhili, amekuja na viatu ya watoto. Sasa watoto wamesaidika, wamepata viatu. Hata hapa kuna miba mingi, lakini sasa hivi watoto wamefurahia kwa sababu wanatembea vizuri kwa sababu wamepatiwa viatu. Sasa tunashukuru. Nataka kutoa shukrani kubwa sana kwa sababu ya Bishop na wale wamekuja na yeye wametusaidia. Alafu kuna amekuja tena na daktari. Daktari inaendelea sasa ndani ya kanisa akitibu watu. Tunashukuru sana. Hapa hii area hakuna hata hospitali mpaka watu watembee waende huko mpaka Ngorika ndio wapate kusaidiwa kupata hospitali. Sasa tunashukuru. Kuna wakati Bishop alikuja akatuahidi atakuja na viatu ya watoto, alafu akakuja ametimiza leo, amepea watoto viatu. Tumefurahia sana. Hii area, hii community ya Sunoni wamefurahi sana kama wamepata matibabu, kwa sababu hapa
Wakazi wa eneo hili wanatufahamisha taabu wanazopitia pindi tu wanapohitaji bidhaa muhimu kama matibabu na bidhaa zingine za kimsingi, na ambapo huwalazimu kugoja hadi siku ya soko ili wanunue bidhaa hizo.
Kuna wakati watu wanapelekwa na mapikipiki na hata hakuna ni kupata pikipiki hapa ni shida, wanapelekwa mpaka huko Barsaloi ama waende Ngorika ama waende Ang'ata Nanyuki.
Moses ni mmoja wa wachungaji katika eneo hili na inambidi kutembea zaidi ya kilomita 25 ili kuenda kuhubiria watu kutoka eneo hili.
Kiterena ntae peno namara sii ltung'ani le bishop otejo tenepuku pisha e bishop aitibiraki alang boo. Nejo bishop.
Meipangakini yiok maawapi aipisha. Nimeanza kuwa this now my second year nikiwa ref, but I volunteered as an evangelist for more than 5 years. Na I thank God that now my people have seen light. Tulianza, hii ni step mother wa our pastor Joshua, na hapa ndio mahali niliwapata, na alipopata Yesu sasa at least ame upgrade maisha yake, amejenga nyumba ya iron sheet na kuendelea. So this is the Manyatas. Na wakati Yesu amesema muende vijijini muhubiri Injili, hii ndiyo vijiji. Na kwa kusema kweli, we have a long way to go. The church has a long way to go, kwa sababu this house is not meant for these people. Wakishapata mwanga, nyumba ya orofa, nyumba zingine za mamboleo hata itawafikia. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu it's only through evangelism, kanisa ndio peke yake itabadilisha watu.
Moses anaeleza jinsi ameweza kubadilisha eneo hili, ambapo ameweza kufunza watu wa eneo hili jinsi ya kulima kwa kutumia maji.
Yeah. Yes, unaona ina rutuba. Sisi kama ni kama hata ile ya Ol Kalou bana. Iko tofauti gani?
Wakazi wa eneo hili wanahimiza serikali kuchimba visima katika eneo hili pamoja na kufadhili miradi muhimu.